Maaskofu wa Kanisa Katoliki eneo la kaskazini mwa Bonde la Ufa wamezitaka kaunti zilizoko maeneo hayo yaliyoathiriwa na ukosefu wa usalama kuwekeza pakubwa katika miradi ya kudhibiti migogoro na maendeleo. Wakiongozwa na Askofu Dominic Mingich, walizungumza katika hafla ya uzinduzi wa mpango wa kutafuta suluhu la uvamizi wa mara kwa mara kaskazini mwa Bonde la Ufa ambalo lina jumla ya maeneo gatuzi 8. Mwenyekiti wa North Rift Economic Bloc, Gavana wa Nandi Stephen Sang, ambaye pia alihudhuria hafla hiyo, alitoa changamoto kwa viongozi wa kidini kuwa wajasiri na kuwataka viongozi wa kisiasa ambao wanachochea ama wana uzoefu wa kukosa usalama kuwa basi na kuchochea usalama kwa kujihusisha na mbinu za kumaliza migogoro.
Allow me to present some peace-building approaches that could be adopted to grow peace among us here in North Rift. And these include one, dialogue and mediation. Facilitating dialogue and mediation processes is crucial for bringing conflicting parties together to understand each other's perspectives.
Should focus on healing past wounds, promoting forgiveness, and rebuilding relationships between conflicting groups.
How are we going to achieve that peace? I think it is time for us to call those people. Kama shida ni kwa Governor Sang, kama shida ni kwa nani, let us call them by names and hold them to account so that then we cannot continue having the challenges that we continue to face in that region. It can no longer be business as usual to continue shedding innocent blood while leaders who are benefiting, while some business operatives who are benefiting from that kind of a business along the Kerio Valley continue to live in peace, and the government continues to witness this.
The county commissioner was in Kapelo some 4 days ago. All those schools, and I told the CS to intervene and provide resources to that effect so that those schools equally are rebuilt, so that our children get back into those classrooms and study.